There you go, mpenzi mtazamaji wa runinga hii ya MBCI na makala haya Uhalisia, karibu sana, ikiwa ni awamu nyingine ya kuweza kusikiliza ushuhuda ambao utaweza kukuinua sana, and I promise you that you will be inspired. Now, mgeni ambaye niko naye hapa anafahamika kama Caroline Gachugi, na Caroline Gachugi anatokea katika upande wa Igembe katika kaunti ya Meru. Kamete is my name. Sasa rejection can push people ujipate unafanya mambo ambayo hukuwa unatarajia, ama ujipate umeingia katika mambo ambayo hungetaka kuyafanya kabisa katika maisha yako. Ladies and gentlemen, this is Caroline Gachugi's story. Now, unatokea kule Igembe katika kaunti ya Meru na unasema ya kwamba uliweza kukumbana na hiyo hali ya kukataliwa, na hiyo hali ya kukataliwa ikakuingiza katika maisha mengine ambayo hukuwahi fikiria utajipata ndani yake. Hebu tuanze kweni, kukataliwa huku kulianza vipi?
Nilizaliwa katika Igembe, Kaelo, na nilizaliwa, mi ndio first born kwa mamangu. Mamangu alinizaa yeye na akiwa shule. So babangu akakufa. Babangu ule alikuwa na mamangu, alikuwa ametoka side za Meru Town. Na wakati alikuwa naye na hoteli huko kwa side za kina mamangu, ndio walipatana na mamangu.
So kwa kina mamako wapi huko?
Meru Igembe.
Aha.
So lakini kwa kina babangu kulikuwa side za Meru Town.
Ah, okay.
Sasa wakati babangu alikuwa na hoteli, ndio nafikiri walipatana na mamangu, wakanizaa. Babangu akawekewa sumu huko, akakufa.
Okay.
Nikiwa mdogo sana. Sasa ni hiyo ni story nilikuwa naambiwa, lakini mamangu hakuwahi kuniambia story kama hizo.
Na unasema mama yako alikupata akiwa shule?
Yeah, akiwa shule.
High school.
Akiwa high school.
Okay.
Yeah. Na walikuwa huo babangu alikuwa amekodisha hoteli hizo side za Meru.
Okay.
So wakati babangu alikufa, nilikuwa mdogo hata sijai kumuona. Tukakaa kwa kina mamangu, kwa shosho yangu, na vile nililelewa na shosho yangu, hata masomo, mamangu akaoleka na mzee mwingine, ambapo huyo mzee naye alikuwa na bibi wengine watatu. Mamangu ndio ameoleka akiwa wanne.
Okay.
So na wale bibi wawili wale wa kwanza waliendanga but waliachanga tena watoto.
Kwa huyo mzee mwenye amerudi kuwa mama yako sasa. Okay.
So alikuwa na pesa kidogo. Alikuwa na pesa na uweza kidogo, na ule mwenye walibaki na mamangu bibi ya tatu naye ako na watoto 9.
What?
So katika hao watoto wa 9 mimi nilikuwa mdogo sana, so mamangu alienda na mimi kwa huyo mzee. Wakati alioleka alibeba mimi akaenda na bado mimi ndio first born, mamangu hajapata mtoto mwingine na huyo mzee. Tukakaa tukakaa, mamangu akapata mtoto second born yetu, sister yangu mwenye amenifuata, ambapo sasa ni wa huyu mzee mwenye ameoa mamangu.
Yes.
Akapata sister yangu wa pili na akapata mwingine wa tatu au huyo mzee. Niko na sister wanne na brother mmoja. Sasa na huyu bibi ya tatu naye ako na watoto wa 9. So wakati ni babangu, mamangu alizaa na ule mzee, ndio nilianza sasa rejection, huyo mzee alianza kunikataa wakati alipata na mamangu au watoto wengine. Plus au mimi ndio ni watoto vijana wa huyu mama wa bibi wa tatu ni wa vijana wakubwa. So mamangu angeenda hata shambani au wabaki wanichape waniambie wewe si wetu, hata umekuja na mama yako wewe si hata wetu. Lakini mamangu hakuwahi kuniambia ambapo wewe ni wa nani ama nani.
Sasa vijana wao bibi watatu ni wakubwa, walikuwa wanabaki wananitandika, wananiambia we hata si wetu, umekuja na mama yako huku, we si we familia, mambo kama hayo. Alafu mostly babangu huo namuitanga tu babangu mwenye ameoa mamangu. Wangekosana na mamangu kidogo, angemwambia toka na huo msichana uliniletea hapa, toka na huo mtoto hapa. So mamangu hata wangeteta na huo mzee, angemfukuza, hangeniacha kwa huyo mzee, angeenda na mimi, anabakisha hao wengine. So nikawa nimepitia kipindi hapo, nikawa nauliza mamangu, lakini mamangu hakuwahi kuniambia ambapo wewe si wa hii familia ama baba yako ni nani. Hakuwahi kuniambia mpaka siku ya leo tunaongea, hajawahi niambia.
Haiya.
Hajawahi niambia. Wale walinisaidia ni majirani, majirani hiyo kijiji. Ndio wakati nilipitia hiyo hali, hata kusoma, nilikuwa napenda kusoma sana sana sana. Actually nilikuwa napenda kuwa mwanajeshi. Na nilikuwa napenda masomo sana sana. Juu kama ni kununua uniform ya shule, nilianza hiyo rejection kukosa nikiwa class 4, naenda nalimia watu, nafanya vibarua ili nipate kununua uniform ya shule, vitabu, naenda Ya, nikiwa class 4 mimi hata kushotea watu maji nalipo.
Ukiwa class 4?
Nikiwa class 4 mimi nilikuwa nalima vibarua, nalipo pesa na nakatiwa mahali naambiwa nilime kutoka hapa mpaka pale, napewa pesa fulani. Na kama Disemba, unajua kuna kuanga wanafunzi wanakaa nyumbani sana. So Disemba nilikuwa nafanya vibarua sana. Tukirudi shule nahakikisha niko na sweta, niko na viatu na kununua vitabu. Huyo mzee saa zingine ningetaka aninunulie kitu, angeniambia fanya hivi ili nikununulie. So one day nakumbuka nilikuwa naendanga church Independence. Siku moja tukawa kuna watu wanasimamia harusi, nikatamani kusimamia harusi. Nikakuja nikamwambia jioni nisaidie, ni utanipimia nguo za kusimamia harusi. Alinipatia kazi ya kuchimba mtaro. Unajua zile mitaro ambapo kwetu ni mlima, tuna shamba katika milima. Sasa na kwetu kumejengwa chini. Sasa tulikuwa tunashimba ile mtaro, kukinyesha mvua inakuja inasimamisha maji kwa hiyo mtaro ili
Oh, yasikuje kwa boma.
Kwa boma. So akaniambia nichimbe hiyo mtaro. Na nilikuwa sina kijiko ile ya kutoa mchanga, nilikuwa natumia sufuria. Nikitoka shule saa 10 nachukua sufuria, naenda nayo kisufuria tu kia huko, naenda na shimba na je homa, alafu na nikitoa mchanga na hiyo nini hiyo sufuria. Ikafika katikati, akaniambia anipimie hizo nguo, hakunipimia hizo nguo. Nikaamka hapo nikasikia vibaya sana. Nakumbuka hiyo siku alinitandika mpaka akanimwagia chai. Chai, huyu mzee sasa mwenye ameoa mamangu. Akanimwagia chai moto na thamos akisema nimeiba miraa.
Oh, alikuwa anafanya biashara ya miraa pia?
Yeah, siko kuna miraa. Akanimwagia chai moto kwa kichwa.
Kwa kichwa.
Chai moto ikiwa imetoka hivi tukiwa tumeketi, akatuita na kijana wa huyo bibi watatu, akatuambia tukae pale. Alikuwa na chai na thamos, akachukua akanimwagia. Thank God haikunichoma hata kidogo. So wakati alinifanyia hivyo nilienda kwa ankuli yangu. Sasa kwa ankuli yangu ndio nilipitia rejection zaidi. Kwa sasa kwa juu mabibi za ankuli zangu ni wale watu waamini sana masomo, wamesoma, alafu wametoka jamii ambazo ziko na uwezo. So hata ankuli zangu hawezi ongea sana. Juu nimeshimba hiyo mtaro, nimeshindwa, hajanipimia nguo, nikaenda kwa ankuli yangu. Sasa kwa ankuli yangu na mimi mpaka nifanye kazi ndio na mimi niweze kupimiwa hizo nguo na niishi maisha ya kulala na kukula, juu huku ni shida huko kwa kina baba huku mwenye ameoa mama yangu. Chakula ni shida, yani unafanyishwa kazi kama punda. Na hapo hata sijafikisha, I think nilikuwa class 4. Nikaenda kwa ankuli.
So na bado unasoma hata after you went to your uncle's place?
Yeah, ninasoma.
Okay.
Ninasoma, nikaenda kwa ankuli yangu, nikamwelezea, nikakaa kwake. Vile nilikaa kwake na mimi nafanya kazi huku nikienda shule. Jioni nikitoka shule ninakuja ninakamua, naenda kutafuta nyasi ya ng'ombe na kufua manguo, mambo kama hayo, na ili anipimie tu nguo. Na huku nimetoka kushimba hiyo mtaro na sijapimiwa, so nikabidi niende kwa ankuli yangu. Sasa kwa ankuli yangu sasa ninge prepare watoto wa ankuli yangu waende shule, niwapeleke kwa stage, walikuwa wanasoma boarding, Niwapeleke wakujue na gari yao, alafu mi nirudi nijiprepare na mi niende primary na miguu, na ni mbali sana. Na ni mbali. Na nikakaa kwa uncle yangu, bibi yake naye pia tulikuwa hatusikizani sana, yani ilikuwa tu rejection, nimekataliwa tu na kila mtu.
So huu wakati madhe ako kwa ule baba.
Ya baadhi yangu alikuwa naye alikuwa hawezi ongea juu anaogopa pia kufukuzwa na huyo mzee mwenye amemuoa.
Okay.
Nikakaa kwa ankoli yangu akanipimia zile nguo. Nikakaa tena hata wao ankoli yangu ni kama anaogopanga bibi yake ndio kusema kila kitu. Sana yeye ankoli yangu akikula kule food na mimi ni mtoto wa dadanke ama hata hataki kujua. Mimi niko jikoni ngoja wakule alafu ni mimi waniitie food kule jikoni mahali niko kwa kitchen nishawatengenezea food nimepeleka sitting room. Ankoli yangu tukakaa hivyo, nikaondoka sasa kwa bibi ya ankoli yangu, nikaondoka kwa ankoli yangu. Vile niliondoka kwa ankoli yangu, nikarudi tena kwa ule mzee ameoa mama yangu tena. Juu na huku kumekuwa ni shida, siendi shule juu ya kazi. Mama yangu akanikujia nikarudi huko kwake mahali ameoleka. Nikakaa huko na lakini walikuwa sana wanakosana na huyo mzee. So tulikuwa ile anytime mamangu angetoka aende kwa mamake, ni hiyo maisha ya kwenda kurudi na hangeniacha kwa hiyo familia. Hata ikafika mahali pia mamangu ni kama pia yeye ameingiwa na hiyo roho ya anipendi, yani hiyo kunitreat juu hajawahi kuniambia babangu ni nani.
Hamjawahi ongea hiyo maneno?
Hatujawahi ongea hata hakuna mtu ashaiwahi. So kulingana na hiyo hali ma neighbors waliona nimepitia, ndio mama mmoja akaniita kama siri kuja nikujulishe kitu. Nilikuwa mdogo sana sana. Hata yani nilipitia kwa siku nilikuwa napitia shida hata ya miezi 3. Juu mi niliishi kufanya kazi ili ni survive, nikule, nisome. Nilikuwa napenda sana masomo, nilikuwa napenda kuwa mwanajeshi sana, nilikuwa napenda sana. So wakati nilirudi kwa ule mzee, mamangu naye ni kama hao watoto wa huo bibi ya watatu mwenye wameoleka na mamangu, hao watoto nao vijana wake wakubwa wangebaki wanitandike kama mamangu hayuko.
Hayuko.
Na wale mamangu naye anaogopa hao vijana, ndio ni vijana wakubwa sana. Alikuwa anaogopa hata kuwauliza kwa nini wameshinda kunitandika. Juu nakumbuka siku moja hata moja akifesi mamangu anataka kumpiga mamangu. Nikiwa mdogo bado sister yangu mdogo alikuwa second born yetu, alikuwa si mkubwa sana. So nikaishi hivyo, nikakaa kwa huo mzee, nikakaa. Wakati mmoja ndio nikaitwa na mama juu ile napatikana si kuenda shule, ningeamka juu ya ile situation niko nayo, sina vitabu, ningejifanya nimevaa uniform, nipitie kwa mama mwingine jirani, nishinde kulima the whole day ili nipate aninunulie vitabu. So siku moja mama mmoja jirani akaniita, ndio alifanya nikajua huu si baba yangu.
Hey, hey.
Akaniita akaniambia kuja nikuonanishe na watu wetu, ambapo watu wakina baba yangu, baba yangu mwenye sasa baba yangu mwenyewe wako hiyo time ya Meru bado wako soko wanauza hizi vitu za chakula huko nini side za Lare.
Yes.
Mama moja akaniambia, sijui hadi alikuwa anajua familia yetu, akaniita akaniambia wewe hauko katika hii familia, ndio unaona wanakupitishia hii mambo juu we si mmoja wao. Akanipeleka akaniconnect na moja bibi ya uncle yangu, sasa real my father bibi ya uncle yangu.
So the real brother to your late father, now the wife.
Akaniconnect na yeye.
Okay.
Mamangu ikafika mahali mpaka mimi nimefika niko msichana, lakini ananilalisha nje ya nyumba, na mzee wako kwa nyumba hata amwambii fungulia. Eti nilikuja nilitoka shule sikuenda kutafuta kuni, nalala nje na wao wanapika na wanakula na wao watoto wa masista zangu second born na wao wengine, juu already alikuwa ameshazaa na huyo mzee wengi watoto wengine watatu. Ninakaa nje mpaka asubuhi na mimi ni msichana, and I thank God because God hakuruhusu kitu yoyote inifanyikie kibaya.
Sasa unalala wapi sasa? Unalala nje?
Nje kwa mlango kulia nyumba ni kama nyumba, alafu nimekaa nje nalia, na huyu mzee ambii mama yangu nifungulie.
Okay.
Nafika mahali mama yangu pia yeye akanireject kabisa, hata anipendi, hana shughuli, kazi yake ilikuwa tu ni kunitusi na kunirushia mawe hivyo mambo kama hayo.
Ama alikuwa anaona wewe ndio unamletea matatizo katika hii familia,
Exactly. Yeah, ndio alikuwa anafikiria mimi ndio nafanya huyu mzee wanakosana.
amchukie, yeah.
Yeah, juu kila saa huyu mzee angemwambia toka na huyu msichana mahali uliniletea huyu kasia, toka na huyu mtoto hapa. So mama yangu angeweza kukaa katika hiyo jamii, lazima tungeenda na yeye. Na akienda na mimi kwa kina ankuli yangu pia ni shida.
So jirani akakwambia
Ni huku si kwenu, akanijulisha, akaniambia kuja ni connect na watu wenu, juu mpaka watu walikuwa wameona ile mambo ninapitia. Juu leo niko kwa hawa, nalala kwa huyu, kesho ningelala kwa hawa, kesho hivyo. So mama akanipeleka town nyingine inaitwa Lare. Vile alinipeleka kwa hiyo town inaitwa Lare, akaniconnect. So wale watu akina babangu wanajuanga kuna mtoto wao wako mahali fulani. Wakanipeleka kwa hiyo town, sikuambia hata mamangu ama mtu yoyote, huo jirani aliniambia nisiseme kitu. Nikaenda wakaniconnect huko, nikaendanga tena kwa kina babangu na huko side za Meru Town. Nikapelekwa kwa kina babangu sasa kwao home.
Sasa marehemu baba yako.
Yeah, nikapelekwa, nikakonektiwa na watu wetu huko, ama bibi ankuli yangu, nikapelekwa kwao.
Okay.
Vile nilipelekwa kwao, nilitoroka. So sikuambia hata mamangu mahali nimeenda. Nikatorokeshwa, nikapelekwa huko Meru Town. Wakanitafutia shule. Vile wakanitafutia shule na huko side za Meru Town, sasa kwa kina babangu. Ndio baadaye nilirudingi, mamangu akaambiwa mahali nimeenda na huyo jirani. Na nikiangalia, unajua kuna majina kama firstborn. Umezaliwa ukiwa firstborn, unaitwa jina ya shosho yako ambapo ni baba ya mama ya baba.
Mama ya baba. Yeah.
Sasa ule ameitwa jina ya mama ya baba kwetu ni mwenye amenifuata kwa nyuma yangu. So hiyo ndio ilifanya pia nikajua si yuko wapati wa hii familia juu kwa nimezaliwa hata sijui, nikiuliza mama yangu mimi nimezaliwa nani, naitwa jina ya nani, haniambii. So wakati ndio nilienda huko kwa kina shosho yangu, sasa real mama wa babangu ndio waliniambia huyu ndio umezaliwa. Ambapo sasa na yeye huyo shosh wakanipeleka shule huko, nikarudia class 5. Nafikiri nilirudia class 5. Kurudia class 5 na sasa shosho yangu na yeye ako na wasichana vijana watano, watoto watano, ambapo na wao baba tofauti na hajui baba ya hao vijana. Sasa sister mamangu ako na watoto huko kwa shosho yangu, ambapo watoto wa shosho yangu na wao hawajui baba yao, na kule wanategemea kuna shamba ya baba yangu ya huko mahali kwa kina babangu, kuna kuanga na shamba. Sasa ile shamba vile waliona na wao watu wa huko nimeletwa huko, wakadhania nitaenda kwa nitachukua hii shamba ya babangu, urithi ya hiyo shamba plus au vijana na wao hawana baba zao, hawajui, wanaishi sasa na shosho yangu ambapo ni mama ya babangu.
Ni shamba. Urithi sasa.
Sasa naye ikawa juu huyo shosho yangu hakuwa ana expect mtu kama mimi nitapelekwa wapi, nitapelekwa huko.
Huko.
Naye shosho pia ni shida, ni kureject ni shida.
Rejection nyingine tena ikaanza huko.
Ikaanza huko kwa kina babangu juu au vijana wanategea hii shamba ya babangu. He, shosho yangu nikawa alikuwa ananitorokesha usiku, wananitandika na sijui huko ni tauni mpya sasa nimeenda, ni mahali kwingine upya nimeenda, sina mahali mtu najua huko, hata ni masomo ni shida. Sasa ni mtu juu hakunilea na hakuishi na mimi, wale ameishi na wao ni watoto wa huyo anti yangu. So hata alikuwa anashindwa huu ni nani, ni msichana amegrow, amekuja tu akiwa mkubwa. Akaanza sasa shida, tunakosana kila saa, naye ninaenda kwa mto huko kutafuta maji ni shida. He, alafu nikuwa mtoto mdogo, so ile najirudia, najihukumu, sitaki, yani naona kabisa kama nimekataliwa na kila mtu. Nakumbuka na mimi kutoka huko sasa ilifika mahali nikaenda kutafuta mahali pa watu waniadapt wakae na mimi huko hizo side za Meru Town. Nikatoroka kwa huyo shoshi, nikatoka huko nikiwa nimefika shule class 7. Na bado hapo katikati bado napitia mambo. Nikaenda nikatoroka na uniform. Nilikuwa natembea tu na karatasi na nguo na ka paper bag na uniform, natembea na uniform. Naenda nikafika hiyo siku nimetoroka kwa shoshi yangu. Sasa nikaenda nikapata boma ya wenyewe, nikaingia kwa hiyo boma.
Nikakaa kwa huyo mama I think one week. One week akanipeleka tena kwa mzee wa kijiji, na huko vile nilipelekwa kwa mzee wa kijiji wakasema huyu msichana ametoka kwa mtu fulani na fulani, shosho yake amemkataa, baba yake alikufa. Ninatafutiwa watu wenye watanichukua wanipeleke kwa waseme sina wazazi, nikae huko nisomeshwe huko. He, nikaona huko ni shida. Hiyo process ilikuwa hiyo kupelekwa hapa unapelekwa hapa. Mimi nikaona hii sitavumilia, ni mingi, mambo mingi yana
Nini? Yeah. Yeah.
siku moja nikatoka kwa huyo mama mahali nilienda tena nipie msaada. Nikatoka hapo nakumbuka kuna msitu wa Ndovu iko side za Meru Town. Ni msitu watu wanapitianga wakitafuta nimevaa uniform, nilipitia kwa msitu iko na ndovu na niko peke yangu, ili ni cross kutoka ile ng'ambo ya Meru Town ni cross side ya nini kunaitwa Tigania, nitoke side za Meru Town na huko Imenti ni cross side za Tigania. Nikapitia kwa msitu katikati. Nilipitia na ni msitu uko na wanyama, tunakutana na wamama wamebeba kuni, ninafuata wamama mpaka nikatokelezea ile ng'ambo ingine. Nikatokelezea side ya Igembe ya Tigania. Nilitokelezea side ya Tigania na kumekuwa usiku na nimechoka na nimevaa uniform. Nikapata tena boma ingine, nikaingia tu kwa hiyo boma, nikapata wasichana. Wale wasichana nilipata huko, niko bado mdogo, nikapata wasichana wanapenda starehe. Na sijui, nimeenda tu niombe mahali pa kulala, kufike usiku tu, kufike asubuhi. Nikapatana na wasichana wakanikaribisha, nikakaa kwao. I think ilikuwa kama 2 months niko kwao, na sasa nimevaa uniform na siendi shule, niko tu pale kwao. Wasichana wamemaliza college, ni watu walikuwa na pesa lakini wanapenda maisha ya starehe.
Sa ni starehe za aina gani hizi?
Walikuwa naona mmoja alikuwa anavuta sigara, mwingine nilikuwa naona na pombe. So alafu hata familia yao, hata baba yao bado wanakunywa na mama.
Ako hivyo.
So mahali niliingia tu nimevaa uniform, but si kuingiana na hizo mambo juu sikuwa najua, na walikuwa wanapenda sana mambo ya muziki, kudansi hivyo. Nikakaa na wao.
Yeah.
Vile nilikaa nao hiyo kwa hiyo muda, wa mama yake na baba yake wakaniambia wanipeleke, kuna father fulani alikuwa amejengea watoto mayatima,
Ukapelekwa huko.
wakaniconnect niende huko. Sasa kwenda huko nako ni process tena mpaka urudi mahali umezaliwa, sijui utafute nini, sijui ufanye nini. Sasa hiyo mambo hata sijui, juu hata sina hata shilingi, sijui hata pesa inakaaje. He, ikawa nayo shida sasa. Nilitoka huko nikajipata nimepelekwa huko, lazima nitafutiwe, sijui kuingia kwa hiyo shule ya mayatima. Mi kwangu haikuwezekana juu singerudi tena huko. Bado mama yangu hajui hata niko wapi. They don't know, hawajui mahali niko.
Sasa ulifanya?
Ilibidi tena nirudi kule Meru na uniform tu. Nilikuwa na ile ile uniform nilikuwa nimelima nikajinunulia mara ya kwanza, ndio hiyo nilikuwa nimevaa.
Okay.
Ikabidi tena nirudi huko sasa kwa kina mamangu. Nakumbuka before nirudi huko kwa kina mamangu, kuna mahali nilipitia tena, kumekuwa usiku. So nilikuwa natembea, kukifika usiku nagonga mahali kwa watu nalala, naingia.
Unaingia huko.
Nikaingia, vile nimetoka huko kumekuwa usiku, nimeingia kwa boma pia iko na mazishi. Na hao watu sasa kumekuwa usiku, siwezi enda kule kwetu, sina fare, ile yenye nilikuwa nayo imekatikia mahali fulani. Nikaingia kwa boma fulani. Vile niliingia kwa boma fulani nikapata kuna mazishi, siwajui au watu ni wa wapi ama hawanijui. Wakashangaa, huyu msichana ameshinda hapa, amekuja usiku na amekesha hapa, ameshinda hapa. The next day tena usiku, watu kwa hiyo mazishi wakanikimbiza, wakanitoa, na nimevaa uniform, wakasema mimi ni mwizi.
So ukafukuzwa.
Nikafukuzwa saa 5 usiku, nikakimbizwa mbio. Ninakumbukanga nilikimbia. Wakati nilikimbia, nikaenda tena nikapata, nikakimbia na lami na ni usiku. Nikakimbia, vile nilikimbia nikapata kanyumba tu mahali, akana gate. Nikaenda nikabisha, nikaingia kwa ile nyumba. Kuingia kwa ile nyumba nikapata ni shosh, kashosho ka mzee. Nikawaomba mahali pa kulala, nikalala pale.
Asubuhi kukafika, nilikuwa natembea na miguu, nikatembea tena na miguu, nikatoka huko, nikatoka kwa huyo shosh, nikaenda nikarudi tena stage, nipate vyenye nitafika sasa kule Igembe ndani kule mashamba kwa kina mamangu.
Okay. Okay.
Vile nilirudi kule kwa kina mamangu, nikapata shosh yangu mahali nimeenda, shosho yangu amekuwa mwenda wazimu, huyo mwenye sasa mzaa mamangu. Nikapata naye hajielewi, mwenye mamangu alikuwa anafukuzwa naenda kuishi na yeye. Nikapata naye vile nasikia story eti juu singerudi kwa mamangu direct mahali ameoleka, ikabidi niende kwa shosho yangu juu yeye nilikuwa nakaa naye vizuri.
All right, okay.
Nikaambiwa alikuwa anaenda church, akatoa nguo on Sunday akienda church akatupa, na hivyo ndio waenda wazimu wake ulianza hivyo. Na nikapata amechanganyikiwa, hata anijui mimi ni mtoto wa mtoto wake, wa msichana wake. Kazi yake ilikuwa ni kukula nyazi, kujikojolea hapo, kila kitu, yani anakula uchafu. So hakuwa ananielewa. Ili rejection nilipata ni nikaingia kwa ukahaba, nikavuta sigara, nika sniff cocaine, nikafanya ulesbian, nikajipata hata na mambo ya masturbation, yani nikaingia deep kwa ya mambo kama hayo.
Because of that rejection ilikuingiza huko kote.
Yeah. Yeah.
Now, hold it right there. Tukirudi next week sasa utatuambia how you found yourself in that world na mambo yote, vituko vyote hivi ambavyo uliweza kuvifanya. And now you'll also now be telling us vile ambavyo transformation ya Mungu ilikuja kubadilisha, kwa sababu sasa mambo ambayo uliyafanya huyafanyi sasa. Sasa hivi uko huru na uko huru kabisa, and that is why unamnarratia mtazamaji ndivyo aone kule ambako rejection iliweza kukutupa. Lakini sasa utatueleza mengi zaidi about now the things that you get into, ukahaba wote huo, nini, masturbation, lesbianism, wakati ambapo tunarudi hapa katika wiki ambayo inayokuja. Na mtazamaji, nikakwambia kwamba tunapotanguliza kipindi hiki ni kwamba kukataliwa kumesukuma watu katika mambo mengi machafu, not because they wanted to. Na ni vizuri kusema kwamba this is not an excuse, but kuna watu ambao walisukumwa kwenye ukuta, mtu sasa akashindwa ataenda wapi, wakati ambapo in that confusion naye shetani akatokea hapo na akamdanganya akamwambia pitia hii njia, but in reality shetani hakuwa anaenda kumsaidia, alikuwa anaenda kumcrush. Thank the Lord ya kwamba alikuja na akamrescue, and today she is here akisema ya kwamba isingekuwa ni mkono wa Mungu hata angekuwa hai. Anafahamika kama Caroline Gachoki kutoka Igembe Meru, nafahamika kama Wilson Kamete. Tukutane next Sunday katika makala haya sehemu ya pili, atueleze sasa aliingiaje huko, alipata nini huko, alifanya vituko vya aina gani huko, na finally aliweza kubadilika kwa njia gani. Ulale vizuri kesho ndani ya Raushwa, lakini marudio ya this part 1 atakuwa ni siku ya Alhamisi saa 12:30 jioni. Kwa heri.